Tanzania wani mpya, Tanzania wani mpya, Tanzania wani mpya, Tanzania wani mpya. Ni yeye alitupeleka robo fainali ya CHAN, ni yeye amekuwa golikipa bora kweli kweli, ni kijana mdogo, uwezo mkubwa. Tanzania wani mpya, Yakube. Ndani yake unamuona Mohamed Mwameja, ndani yake unamuona Juma Kaseja, ndani yake unamuona Mambo Sasa, ndani yake unamuona Idi Pazi Faza, ndani yake unawaona magoli kipa wote bora waliowahi kupita Simba Sports Club, Yakubu Suleiman. Mtoto wetu mpya tumemtambulisha jana, beki wa kati, umri wa miaka 19, ameenda hewani, ana nidhamu ya mpira, yuko sawa sawa kweli kweli, national team material ya Tanzania. Tumemchukua unyamani, Vedastus Masinde awaletea Wilson Nangu.
Tumeshazoea kusala, kila mtu mafensi chimbe mikwara, kaskazini yatoka Kifala. Chuga hiyo, chuga hiyo, ukiona Barret Kankoli ujue chuga hiyo, Masendeu Migoroni chuga hiyo, Buti.
A pure talent. Baada ya kufanya kazi ya kutosha Ulaya katika nchi ya Serbia, tukamwambia Serbia na Simba Sports Club tunafanana kwenye upande wa malipo, njoo nyumbani uitumikie Simba. Morice Abraham. Huyu anayekuja sasa ni kijana mdogo, ana sura nzuri, handsome boy, lakini ana roho chafu kweli kweli anapokuwa katikati ya kiwanja. Hussein Daudi Semfuko. Mfalme Selemani, sio Selemani wa Mbosso, huyu ni Selemani wetu sisi, Seleman Mwalimu. Kutoka Fountain Gate kwenda Wydad na kurudi Simba Sports Club, amechagua mafanikio. Seleman Mwalimu. Tulisafiri umbali mrefu hadi kusini mwa Tanzania, kwenye kijiji cha Namungo, kwenye machimbo ya Namungo wanakochimba dhahabu na madini ya grafiti. Huko tukapata madini na tumechukua madini hayo tumeyaleta Msimbazi. Namba tatu yetu mpya, namba tatu wetu mpya, Anthony Mligo.
Anashuka, anakaba na bado ana energy ya ujana, yuko tayari kuitumikia Simba kwa miaka 15. Akistaafu tutampeleka mahala akale pension.